Mambo wewe mtazamaji wa Nashon TV, majukumu yangu mimi ni yale yale kuletea taarifa za kimichezo kubwa za hapa Tanzania zinazohusisha klabu kubwa hapa Tanzania, especially Simba, Azam na Yanga. Bana, kwa siku ya leo tumekuletea habari kubwa ambayo hata yeye mwenyewe itakushtua, lakini haina namna, lakini sisi inabidi tukuletee tu kwa sababu ndio jukumu letu sisi kama Nashon TV kukuletea yale ambayo ni ya kimichezo zaidi na yale ambayo ni ya kiufundi zaidi katika kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unakihitaji na unakistahili kukipata kwa wakati na muda kama huu. Nikusii usubscribe, like, ucomment, uturn on notification ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na majina yangu mimi ni yale ya Nashon_TZ, Instagram, Twitter, Facebook unanipata kwa majina hayo hayo kama Nashon_TZ. Kwa hiyo nikusii tu wewe na nikushukuru wewe ambaye bado, nikushukuru ambaye tayari umesha subscribe na kulike na kucomment. Nitoe pongezi zangu za shukrani sana, nashukuru sana na nazidi kushukuru pia kwa sababu wewe ndio unatufanya sisi tunakuletea taarifa hizi. Kwa hiyo tunavyopata mchango wako, tunavyopata mawazo yako na feedback zako tunafurahi sana. Bado kwa siku ya leo tumekuletea habari kubwa kabisa ambayo hata mwenyewe nimesema hapo awali za kushtua. Habari inamhusu Zouzoua Pacome, ameomba kuondoka Yanga, kituo kinachofuata ni mitaa wa Msimbazi na Uhuru Kariakoo. Bana, Pacome Zouzoua huyu ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Pacome ameomba kuondoka kuitumikia timu hiyo yenye maskani yake Jangwani, kisha kuambia uongozi wake unaomsimamia kiungo huyo kufanya unachoweza ili aweze kutumikia katika timu hiyo, huku chanzo cha ndani kikisema kuwa kituo kinachofuata mchezaji huyo anataka kutua mtaa wa Msimbazi na Uhuru Kariakoo ili akajaribu changamoto mpya. Chanzo cha ndani kinasema Pacome timu ya kwanza iliyokuwa anaijua na kuipenda na alitamani kuichezea ni Simba Sports Club. Kabla ya kuja Tanzania, Simba ndio timu pekee ambayo alikuwa anaijua kuliko Yanga na ndio timu ambayo alitamani kuichezea mara baada ya kutua Tanzania. Timu ya kwanza kufanya haya mazungumzo ilikuwa ni Simba. Mambo hayakwenda vizuri, akakosa nafasi ya kujiunga na timu hiyo yenye maskani yake Msimbazi Kariakoo. Ndio yeye pamoja na wanaomsimamia wakaamua kwenda kuongea na uongozi wa Yanga na kisha kumsajili, na hadi leo yupo Yanga. Chanzo hicho cha karibu na mchezaji kinaendelea kusema kuwa hapo awali viongozi wa Simba hawakumwamini kiwango chake, labda kwa sababu walikuwa hawajamuona kwa macho akicheza. Hivyo kwa sasa uwezo wake kila mtu ameuona, hivyo itakuwa rahisi kuaminika na kupata nafasi kwenye timu hiyo. Uongozi wa Yanga ulipopata taarifa hiyo ulifanya juhudi za kuongea na mchezaji kuhusu kuendelea kusalia katika klabu hiyo, lakini mwamba amegoma tena, anaforce kuondoka dirisha dogo la Januari. Rais wa timu hiyo kupigiwa simu WhatsApp call, kisha akapewa taarifa hiyo akiwa nchini Ugiriki barani Ulaya. Nasikia baada ya kuambiwa taarifa hizo ameshindwa hadi kula ila akamuomba kikao akirudi waweze kuzungumza juu ya swala hilo, lakini mwamba akasema anataka kuondoka na sihitaji mazungumzo yoyote zaidi ya mimi kununua sehemu ya mkataba wangu na kisha kuwa huru. Bana, tunaona performance ya Pacome msimu huu iko chini sana, iko chini sana, na anaonyesha kwamba hana furaha, na ndio maana sasa watu tukaamua kufuatilia na kujua nini chanzo. Kwa hiyo kumbe chanzo mwamba anahitaji kutimuka kwa sababu pale Simba sasa hivi kuna competition ya namba. Yeye anaanza benchi mara Chama anaingia, anaanza benchi mara Aziz Ki yumo. Kwa hiyo wote hawa ni namba 10 na pia wanaweza kucheza winga. Lakini sasa hapa kwake imeonekana kidogo haimridhishi na ndio maana kaamua kutimka. Mtazamaji wa Nashon TV, hayo yalikuwa ni ya kumhusu Pacome Zouzoua na tetesi hizo za kwamba ana force kuondoka, lakini itapokuwa imekamilika nitakuletea pia hapa hapa Nashon TV. Lakini kwa sasa ni kuache hapo na nikusii tu uendelee kusalia nasi kwa taarifa zingine za kimichezo.